Naam, wakati unyanyapaa unaendelea kuwa kero na kikwazo kikubwa katika vita dhidi ya maradhi ya ukimwi, huko Naivasha katika kaunti ya Nakuru, Sister Florence Muia wa kanisa moja la Katoliki anasherehekea kama mama aliyeleta mabadiliko kwa walioathiriwa na virusi vya ukimwi kupitia mradi wake wa Upendo Village. Lofty Matambo tena anaarifu mchango wa mama huyu wakati ulimwengu unapoadhimisha siku ya wanawake ambayo ilifanyika wiki jana.
Ukidhani ugonjwa wa ukimwi huambatana na taswira hizi na unyanyapaa, kwingineko mambo ni tofauti. Upendo Village ni mradi mmoja Naivasha unaohakikisha kwamba hili linatendeka.
They are aging, they are poor, and here they inherit a problem of raising children whose parents have died.
Wengi maisha kwao ni kama ganda tupu la yai, ila Sister Florence na wenzake huwashauri waathiriwa kuwapangusa vidonda na kuwarejeshea matumaini yaliyowapotelea. Kwa sasa takriban waathiriwa 60,000 wamesaidika na kuondoka na ushuhuda. Mbali na kupambana na unyanyapaa na kuwapa waathiriwa nafasi ya kuishi tena, wamepigwa jeki kibiashara.
We are able to give small soft loans to some of these women and anybody who is infected who wants to earn a decent living.
Joseph Maina na mkewe Mary wanasema ni kana kwamba waliyaonja mauti kisha wakafufuka. Iliyo wazi sasa ni siha njema na nguvu za mwili.
Mwaka wa 0406 hata fare yenyewe tulikuwa tunapewa kutoka hapa nyumbani ya kutupeleka huko na kurudi. Halafu baadaye tulipewa mkopo wa shilingi 10,000.
Sasa Maina na mkewe ni wasambazaji wakubwa wa mboga mjini Naivasha. Na si hao tu, Grace Wanjiku ni mama wa miaka 73, alifadhiliwa na kuanza biashara ya kushona viondo.
Tumeonana na washosho wengine, tukafurahi, tukaongea vizuri, tukasaidiwa na maneno. Hawa shosho yote watoto wale wanakaa na hawa, hakuna wazazi, wazazi wote wanaaga.
Afisi ya Nakuru ya kukabiliana na magonjwa ya zinaa inaripoti asilimia 5.7 mjini Nakuru, 4.8 Molo na Naivasha asilimia 3.8. Bila shaka heko zikiwa ni kwa miradi kama Upendo Village. Lofty Matambo, KTN Leo Wikendi.